10,000 yako umebaki nayo?
Nimebaki nayo ndio bana, nilikuwa nilizungumza pale pale mchana kwamba goli tatu zisipofika nitakaa pale mniite mbwa. Sikusema zimefika tatu. Nilikuwa najua wale waliokuwa wamesema kwamba niwape hela wako wapi sasa?
Hawapo, wamekimbia.
Waje sasa wachukue kama wameshinda.
Walichukua na namba, hawajakupigia simu.
Hamna hata namba moja iliyoingia. Sikupokea, kwani ulishinda? Umeshinda. Nilisema hivi, huu mchezo hatuwezi kurudia makosa. Kwa sababu hawa jamaa tulicheza nao kule tukatoa sare. Nilizungumza kabisa hatuwezi kufanya nini? Kufanya makosa. Kwa hiyo yani mimi nilikuwa clear, hata kama tungefungwa ina maana ile pesa ningewapa.
Sawa. Mchezo umemalizika kwa nyinyi kushinda alama tatu muhimu na magoli matatu pia mmefanikiwa kuyapata. Nataka kufahamu kwa wote nyinyi kama mashabiki wa Simba kutoka kanda ya Ziwa, ni kwa kiasi gani mmefurahi kuiona Simba kanda ya Ziwa hasa msimu huu kwa michezo yote mitatu ambayo Simba imechezea huku kanda ya Ziwa? Nianze na wewe.
Kwanza niseme kwamba tunafurahi kwa ujumla. Ila kilichonifurahisha zaidi kwa kuwa tumeshinda leo, zimebaki pointi 6 sawa. Yaani yule jamaa atatunguliwa moja afu moja tutamtungua. Si magoli tunamzidi. Kashaisha tayari.
Ameshaisha hapo.
Yaani tayari. Kula atagongeshwa moja, nyingine tutampiga wenyewe. Magoli tunamzidi. Tayari kombe ni la kwetu sasa hivi. Yaani tusiwe na wasiwasi. Tusiwe na wasiwasi.
Mmejipa kombe.
Sio tunajipa, tumeshabeba tayari. TFF walete. Wanachelewa kututangaza tu. Yaani ni swala la muda. Ni swala la muda tu.
Tuzungumze na wadau wengine, karibu. Sogea hapa, sogea hapo uonekane vizuri kabisa. Bana, hali yako?
Safi tu bwana.
Salama. Nataka kufahamu ni kwa kiasi gani umefurahi kuiona Simba kanda ya Ziwa msimu.
Kiujumla yani tuna furaha sana. Kwa sababu gani? Ukija kanda ya Ziwa tulikuwa tunataka point 9. Lakini bahati mbaya moja tumesale, tumepata 7. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mpira, mpira ndio ulivyo. Umeona? Ila kuna kitu kimoja ambacho tulikuwa nataka nikiseme. Hapa tunafurahi kweli, tumepata ushindi nini. Lakini kuna kitu ambacho Simba inatakiwa tujue sisi mashabiki pamoja na viongozi. Simba ina squad nzuri lakini haina squad yenye quality nzuri kama wapinzani. Unaziona gap za point 6 hizo ni kubwa sana, ni nyingi. Alafu najiuliza, je, ni lini atapoteza au atasare? Labda tutegemee kimataifa, kwa sababu ukishaanza kwenda kimataifa lazima umaintain squad. Icheze kule, icheze na ndani. Umeona Simba hiyo wameifanya mwaka jana. Kwa hiyo experience Simba anayo. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa tufanye au wafanye viongozi, tunaomba sana kwa kazi wanaifanya ni kubwa, usajili. Quality bado Simba haiko nzuri. Japo ndio tunashinda, lakini Simba saizi haina sabu za maana ambazo zinaenda zinabadilisha matokeo. Angalia game ya jana ile Yanga na Azam. Unaona sabu zilizopigwa zile mbili zikaenda kubadilisha matokeo. Sasa Simba inahitaji watu hao. Kwa mfano katikati pale Simba ina watu wawili ambao wana uwezo mkubwa sana, yule Kanute na Mzamiru. Lakini haina sabu ya maana ambaye kija hapa anaweza aka cement pale katikati. Kama kungekuwa kuna timu tunacheza nayo ni kubwa, kuna baada ya kuscore goli la pili lile walitutafuta sana. Kama ngekuwa na watu wanajua kuplace, mfano wenzetu wale wanao place, tungefungwa goli lingine. Kwa hiyo Simba inahitaji middle six wa maana, mkabaji wa kuwasaidia wale watu. Alafu Simba pia inahitaji striker wawili au mmoja, kwa sababu ameondoka Mugalu, ameondoka Kagere, ameondoka Mzungu. Kwa hiyo gap lile bado lipo la masteka wawili. Tunahitaji kupata watu hao, ndio tutabeba ubingwa huu. Ila kwa sasa ni ngumu sana, ni kweli na fly ni ngumu sana kwa sababu mpinzani ana quality kubwa, ana kikosi kipana, akiingia anayetoka anaingia ni mzuri, wanabadilisha matokeo. Alafu na benchi la ufundi, mimi namkubali sana mzee Mgunda, anapambana sana na squad alionayo, anapambana sana na benchi alionalo, unaona kupata matokeo. Lakini kwenye swala la plan B, umeona kwenye tactical switch kwamba bwana nimeshatoka kwenye plan A imeferi, plan B. Plan B bado kuna changamoto. Kwa hiyo viongozi wetu wa Simba wanafanya kazi kubwa sana, wanafanya kazi kubwa sana na nzuri sana, ila wanahitaji kucement kwenye benchi la ufundi. Lazima walete watu wa maana. Ikiwezekana hata kocha mkuu. Sio kwamba Mgunda mbaya, hapana, anahitaji watu wa kumsaidia mawazo mapya. Simba inahitaji hivyo vitu.
Bana, hayo ni maoni ya mdau wa mchezo, hakuna wa kupinga maoni yake, si ndivyo? Sawa. Nataka tuendelee kuzungumza na wadau wengine ambaye tuzungumze. Mbona msiniogope wakuu? Sogea karibu hapa. Sogea karibu. Umemsikia yule akifafanua vizuri kuhusiana na swala la usajili na vitu ambavyo yeye ameviongea. Wa kwanza pia alizungumza vivyo hivyo. Nataka kufahamu kutoka kwako kama mtu kutoka kanda ya Ziwa mwenye asili ya huku, ni kwa kiasi gani unajivunia kuitazama Simba msimu huu ikicheza kanda ya Ziwa?
Kwanza niwapongeze sana viongozi wa Simba Sports Club, msimu huu angalau timu inaonekana kuliko msimu uliopita. Kama mnavyokumbuka wana Simba wote, msimu uliopita tulikuwa na hali mbaya sana mpaka muda huu tulikuwa tuko nyuma kwa pointi 10. Kila mtu anakumbuka. Sasa hivi pointi 6, bado hatujacheza na Yanga. Jana golikipa wa Azam katuangusha sana. Pale palikuwepo na matokeo, lakini basi golikipa mimi sijui kilimtokea nini yule wa Azam, lakini kaiangusha timu yake.
Sawa. Mchezo kwa namna ambavyo umemalizika, alama tatu muhimu mmepata nyie Simba. Kuna namna yoyote uliyaona matokeo haya kabla ya mchezo kuanza?
Kwa KMC niwe mkweli, wanaiogopa sana, wana presi, wana viungo wazuri, na sisi Simba tunajua mpira wetu huwa ni eneo lile la katikati. Kwa hiyo ukipata timu ambayo inakusumbua eneo la katikati, kila mwana Simba anajua lazima kila mtu atakuwa ana hali ngumu kidogo, lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ametujalia magoli matatu yamepatikana. Ninachokishukuru zaidi ni kwamba John Raphael Bocco kaingia kambani. Yes.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, watu kutoka kanda ya Ziwa niwashukuru sana kwa uwepo wenu, na sisi Mpenja TV tunajivunia sana kupata support yenu. Sawa. Kwa pamoja tuseme Mpenja TV. Mpenja TV. Nawashukuru sana.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.